Ni moja ya bweni la wavulana likiteketea kwa moto katika shule ya Istiqama iliyopo Bukoba mkoani Kagera. Na hapa tunaye kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji anaeleza kwa kina juu ya tukio hilo.
Kamishna msaidizi mwandamizi Zablon Mhuma, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera. Leo jeshi la zimamoto na uokoaji Kagera majira ya saa 10:52 tumepata taarifa ya moto ambapo shule ya Istiqama Primary School ambayo inamilikiwa na taasisi ya dini ya Kiislamu ambayo imepata janga la moto ili. Wa jeshi la zimamoto na uokoaji askari wamefika kwa wakati na kukuta bweni la wavulana ambalo bweni lina vyumba jumla vyumba 8 na uwezo wa bweni ni watu 70, lakini kwa sababu wanafunzi walikuwa na ripoti walikuwa wanafunzi 30 na wakati wa moto wanafunzi walikuwa kwenye michezo. Jeshi la zimamoto tumefika hapa, lakini bweni lote limeungua na vitu vyote ambavyo viko ndani vimeungua. Kwenye bweni upande mwingine kulikuwa kuna nyumba ya mkuu wa shule na yenyewe imeungua na vitu vyote ambavyo viko ndani vinavyo vimeungua. Lakini tumejitahidi, tumezima moto, haujaleta madhara kwenye mabweni mwingine au maeneo mengine. Tumekuja na gari letu la jiji, lakini tumeongeza nguvu na gari la airport ambalo tumekuja tumeudhibiti moto na hakuna madhara kwa watoto au kwa binadamu yoyote ile, ila vifaa vyao, madaftari, mabegi na vitu vyote vimeteketea. Lakini chanzo cha moto bado hatujakielewa, lakini baada ya hapo tutaanza kufanya uchunguzi ili tubaini chanzo cha moto ni nini. Labda mimi natoa ushauri na angalizo kwa wamiliki wote wa shule kufanya ukaguzi, kuja jeshi la zimamoto na uokoaji tufanye ukaguzi. Lakini kwa bahati nzuri shule hii tayari tulikuwa tumeshafanyia ukaguzi na certificate ya fire wanayo, ila tutaangalia chanzo cha moto ni nini.
Naitwa Godson Ogasira Gibson, diwani kata Nshambya. Nipo hapa kwenye eneo la tukio ambao ni shule ya Istiqama, iko kata yangu Nshambya. Kama diwani nimefika hapa kuwapa pole wazazi na walimu. Nimefika kweli, nimepewa taarifa kwamba kuna moto ambao umetokea kwenye eneo mojawapo ya bweni la wavulana, na nimehakikisha kwamba nimefika kuona kwamba kweli moto umetokea, lakini chanzo cha moto mpaka sasa hakijajulikana kwamba umetokana na nini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi wazazi kwamba hakuna vifo wala hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kati ya athari kwa watoto. Mahali popote pale walipo waendelee kuvumilia, utaratibu unaendelea, isipokuwa kilichoteketea ni mali zote za wanafunzi. Nichukue nafasi hii kuwapa pole, waendelee kuvumilia kwa sababu watoto wote wako salama, na niombe tu vyombo vya ulinzi na usalama pale vitakapokuwa vimetimiza uchunguzi na kujua kwamba chanzo cha moto ni nini, watatujulisha.